Kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba tizama jinsi mabaharia ambavyo wanasema kwamba walidanganywa na kusafirisha kokeni na Mwingereza. Kwa Mbrazili Daniel Guerra ambaye alitamani kuwa ni baharia ili kusafiri ulimwenguni, tangazo la kazi lilikuwa ni kutimia kwa ndoto yake. Mmiliki wa boti ya kifahari ya Uingereza alikuwa akitafuta watu wawili wa kumsaidia kusafiri kutoka Brazil kupitia bahari Atlantiki, mojawapo ya safari kuu za baharini. Hakutakuwa na mshahara, lakini gharama zote zililipwa, na muhimu zaidi, Bwana Gerards alipata uzoefu wa baharini ambao ulihitaji ili afuzu kama nahodha wa baharini. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa nahodha na kwenda kufanya kazi Ulaya, anakumbuka kijana huyo mwenye umri wa miaka 43 ambaye aliona tangazo hilo kutoka kwa wakala wa ajira za mabaharia katika mitandao. Kwa hivyo nilifurahi sana nikijua ndoto yangu ilikuwa inaanza. Mambo yalionekana kuwa ni mazuri zaidi wakati Bwana Gueras pamoja na mwajiriwa mwenzake Roberts mwenye umri wa miaka 32 walipokutana na mwajiri wao mpya Mwingereza. Walikuwa na hofu kwamba anaweza kuwa ni mmiliki mwenye majivuno au mwenye maringo ambaye angehakikisha kuwa wanajua yeye ndiye bosi. Lakini haikuwa hivyo. George Sauli alikuwa ni mtu mwenye tabasamu. Alionekana kuwa ni rafiki ambaye hakuweka masharti ya kufuata utaratibu. Mabaharia walisema kwamba wanaweza hata kumuita kwa jina lake la utani Foxy. Anasema nikiwa nikifanya kazi kwenye baadhi ya boti nyingine na wamiliki wazee wakorofi sana na walinidharau, anaongeza Bwana Douglas, lakini yeye alikuwa ni mzuri na rafiki sana. Anasema Foxy hata anakwambia alikubalika kwa wazazi wa Bwana Douglas ambao walikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wao kufanya safari ndefu kwenye boti ya kifahari ambayo inamilikiwa na mtu ambaye wasimfahamu kabisa. Walifahamu kwamba Fox alikuwa ameleta boti yake ya kifahari ambayo ilifahamika kama ni Rich Harvest nchini Brazil kwa ajili ya ukarabati, na alitaka wafanyakazi wenye uwezo wa kuirejesha Ulaya kwa niaba yake. Pamoja na mabaharia Bwana Dantes pamoja na Bwana Guex, anasema kungekuwa na watu wengine wawili akiwemo nahodha ambaye alihitimu. Ilionekana kwamba sio wazazi wake tu pekee ambao walitaka kujua kama kila kitu kiko sawa ndani ya boti hiyo ya Rich Harvest. Wanasema kabla ya kuondoka nchini Brazil, polisi katika eneo hilo walitumia takribani saa 6 kupekua boti kutafuta dawa kwa usaidizi wa mbwa wa kunusa. Hawakupata walichokuwa wakikitafuta. Hata hivyo, anakuambia mabaharia walidhani ulikuwa ni ukaguzi wa kawaida tu. Walikuwa wamesikia hadithi kuhusu kokeni kupandishwa kwenye boti na sasa angalau walijua dawa hiyo haimo. Unaposafiri kupitia uwanja wa ndege, begi yako hupita katika uchunguzi wa mashine ya X-ray, alisema Bwana Douglas. Anasema kwa hivyo basi nilifahamu vizuri, anasema ni safari ya kimataifa na watakuja kuikagua boti hiyo. Wasiwasi kama huo ulikuwa mbali na mawazo yao hadi hatimaye walipoanza safari yao kuu mnamo tarehe 4 Agosti mwaka 2017, wakiacha pwani ya Brazil taratibu nyuma yao. Pamoja nao walikuwemo na wahudumu wa ziada Daniel Hadag, hakuna uhusiano wowote na Rockford Dandas, aliajiriwa wa boti Mfaransa Oliver Thomas mwenye umri wa miaka 56 badala ya nahodha wa awali wa Uingereza ambaye ujuzi wake wa meli haukuwa umethibitishwa. Mmiliki yani Fox wakati huo alikuwa amerejea Ulaya kwa ndege siku mbili zilizopita. Ilikuwa ni siku nzuri, hali ya hewa nzuri, jua, anakumbuka Bwana Grace ambaye alichapisha ujumbe wa shukrani kwa Fox kwenye ukurasa wake wa Facebook. Ulisomeka kwamba nakushukuru sana Fox kwa hili nafasi ya kujifunza na kwa mahusiano yetu ambao umenifanya kuwa na nguvu zaidi, asante. Anasema baada ya majuma mawili ya kusafiri kwa meli, boti hiyo ilipata matatizo ya injini na kuilazimu kusimama katika Cape Verde, visiwa vilivyopo karibu na pwani ya Afrika Magharibi. Kwa mara nyingine tena, Bwana Genras pamoja na Dambaz walipata sababu nyingine ya kujionea eneo zuri katika kisiwa hicho Nasema ni paradiso ya watalii, na Fox alisema kwamba angewatumia pesa ili wafurahia wakati wa matengenezo yakifanywa katika boti hiyo. Na polisi zaidi walipokuja kupekua meli, Grace anasema hakuwa na wasiwasi kabisa, hawakupata chochote huko Brazili. Aliwaza kwamba hawatapata chochote huko Cape Verde pia. Polisi wa Cape Verde walikuwa waangalifu zaidi kuliko wenzao wa Brazili, wakitumia vifaa maalum vya kukata ili kufungua sehemu za ndani ya boti. Wanasema chini ya sakafu ya bandia ambayo imejificha walipata karibu tani 1.2 za kokeni yenye thamani ya takribani euro milioni 100, sawa na dola milioni 134, ambayo iwapo itauzwa katika mitaa ya Ulaya. Nilihisi kwamba uhuru wangu wote umetoweka, alisema Bwana Guerx. Anasema nilikuwa na hasira, sikuweza kukubali kilichokuwa kimetendeka. Ufahamu ulinishia, nilijiona kupumbazwa sana. Mnamo mwezi Machi 2016 wafanyakazi hao walifunguliwa mashtaka huko Cape Verde wakipinga kutokuwa na hatia. Alisisitiza kuwa hawakuwahi kusikia kuhusu boti ya Rich Waves au mmiliki wake hadi walipoona tangazo la kazi. Walihukumiwa hata hivyo kifungo cha miaka 10 jela kila moja katika kile kilichotajwa kama ni moja ya ugunduzi na ukamataji mkubwa wa cocaine. Lakini licha ya kufurahishwa na kukamatwa kwa dawa hizo, mwanaume ambaye polisi wa Brazili walimtaja kama ni mshukiwa mkuu alitoroka. Waliamini kuwa mpangaji mkuu wa operation hiyo alikuwa ni Fox, mmiliki wa boti hiyo, ambaye kwa mara ya kwanza taarifa zake zilichapishwa na walizipata kutoka katika shirika la kitaifa la uhalifu la Uingereza la NCA. Polisi wa Brazili wanaamini kuwa alikuwa ni kiongozi wa operation ya kusafirisha dawa hizo. Mnamo Agosti 2018 Fox alikamatwa nchini Italia, ambapo polisi wa Brazili walifungua kesi ya kumrudisha nyumbani. Walitaka arejeshwe Brazili kujibu tuhuma zinazomkabili, lakini nyaraka za mashtaka zilichelewa kufika na akaachiliwa, jambo ambalo lilimsikitisha sana inspekta wa polisi wa Brazili. Alikuwa ni mtu mjinga ambaye alikuwa ni mchoyo. Badala ya kuwalipa wafanyakazi ipasavyo na kuwapata walanguzi sugu, aliwaajiri watu wanne wasio na hatia. Mashaka kuhusu hatia ya mabaharia yaliyopongezwa na familia zao yalianza kampeni kwa niaba yao. Mnamo mwaka wa 2019 hukumu yao huko Cape Verde ilibatilishwa na wakarudishwa kurudi nyumbani. Fox wakati huo huo hajawahi kukabiliwa na kesi na akarudi nchini Uingereza. Bwana Dantas ambaye anasema kwamba alihangaika kutafuta kazi ya meli aliporejea nyumbani, huku baadhi ya waajiri wakiwadhania kuwa lazima walikuwa na hatia. Shauku ya Bwana Garnes ya kusafiri kwa meli duniani kote iliishia Cape Verde. Anasema kwamba alipoteza uwezo wake wa kuamini watu muhimu wakati wa changamoto katika safari yoyote ndefu ya boti ya kifahari. Wanasema hata sasa bado anajua Fox alikuwa ni nani hasa, yule jamani mzuri wa Uingereza ambaye aliwahi kumshukuru sana, ambaye tangazo la kazi liligeuza maisha yake ya juu kuwa chini. Anasema kwamba angependa sana kuona haki ikitendeka, lakini hana hamu ya kukutana na Fox tena. Nikikutana naye sio mimi nitaongea, itakuwa ni Daniel mwingine. Hisia mbaya zote zilizokuwa nazo gerezani zitakuja na sitaweza kuwa mtu mstaarabu. Anasema Wizara ya Sheria ya Brazil imesema kwamba haikuzungumzia kesi ya mtu binafsi. Wakati huo huo, Logis Dantes pamoja na Daniel Guerra wanajaribu kujenga upya maisha yao nchini Brazili. Ndoto zao za kuwa mabaharia, manahodha wazuri zimekufa kabisa.